Hello guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong, I think itafika mahali tuogope kufanyia vitu zingine Saudi Arabia. Like yes, tuna sometimes Saudi ni kuzuri, kuwa na bosi mzuri, but itafika mahali tuache kuamini hawa watu sana. Like kama uko mgonjwa, if boss wako ni mzuri kabisa na like anakupenda, mwambie akukubali urudi ukatibiwe nyumbani. Manake nowadays like everything in Saudi Arabia wanataka kufanya operation, wanataka kufanya surgery in everything, everything. So kuna huyu msichana mwenye tuliona juzi Muuganda, huyu alienda tu na boss wake hospitali and she was not sick, eh? Alikuwa anapeleka tu boss hosi. Kufika hosi sijui kulienda aje, ametolewa kidney, ametolewa uterus, like alifanyiwa operation, sijui CS operation, eh? Na tangu hapo ndo shida yake ilianza. Although huyu sijui ilikuwa aje, cause sijui alifika aje hapo kufanyiwa operation kama ajielewi, like maybe walimwekea kitu, walimwekea kitu. Second guys, if uko Saudi Arabia, don't take medicine yenye hujui ni ya nini. In fact, tufurahie kukula hizi Panadol. Furahieni kukula Panadol. Eh, na pia Panadol usikule kwa sana, kunywa maji mingi kama unaumwa na kichwa. Take a lot of water. Tukuwe careful na zile medication tuna take tukiwa Saudi. Nilikuwa na msichana mwingine akinielezea vile alipelekwa hosi akapimwa, sijui alikuwa ana balance sijui hormones, akabaiwa dawa, then hiyo dawa akikunywa anapoteza memory, and some people advised her that it's normal, ni side effect hiyo dawa, sijui kubalance hormones, I don't know, but I don't trust anything yenye inafika na madawa zingine huku Saudi because I don't know vile una balance hormones na dawa inakupoteza memory eti just because umekunywa dawa unafaa usahau asubuhi ulifanya nini ama umeshinda aje just because una balance hormones. Ah, it's not normal. Hizi period tumekuwa tukiskip for long time, eh, na zimekuwa hivyo ni kawaida, ina hii mwezi inakuja date fulani, ingine date fulani. Plus I don't see why my Waiguru should be so caring about my periods, ambapo mi mwenyewe nikingojeka dawa imekuwa Panadol. Juu msichana aliniambia ye ameishi tu kukunywa Panadol na ako na mwaka na miezi kwa hiyo nyumba. Hmm? Ameishi na Panadol. Sasa hivi vile Waiguru alimuuliza eti kwa nini pads haziishi, akamwambia eti period yangu inakujaga ina skip, inakujaga ina skip. Na obvious alikuwa Kenya, alikuwa na family planning. So akapelekwa hospitali akapewa dawa. Mi don't know about that story sana, manake watu wenye wamesoma soma kiasi walimwambia that hiyo dawa inafanyanga mtu afeel hivyo, but ati dawa alipewa, you have to take it, and then amepewa mahali anatik, anasimamiwa na madamu wake kukunywa hiyo dawa, na akikunywa hivi someone anapoteza memory. And then you guys tukue careful. If boss wako anakupenda na uko mgonjwa, mwambie akuachilie uende nyumbani. Huyu dem anaitwa Damaris, huyu ni Mkenya. Damaris tu alikuwa na ile kizunguzungu, akapelekwa hospitali ili atibiwe. Akafika hospitali kutibiwa matibabu kidogo kidogo, akafanyiwa surgery. Matibabu kidogo kidogo, kufanyiwa surgery, huyo dem ni hivyo, kuwekwa kwa mashini ikakuwa worse, ndo huyu amekufa. Na amekufa ni Mkenya ndo Damaris amekufa, I think ni Mkisii. Hmm. Like guys, mahali imefika saa hii tutaogopa matibabu zingine Saudi. If uko Saudi, my friend, you are not sick. If unajisikia kabisa kwa mwili, hiyo ni mwili yako my dear, you wewe ndio uko na say kwa hiyo mwili yako. If umejisikia vizuri hivi that I'm not sick, usikubali mtu akuforce ukunywe dawa yoyote, hata kama ni ya kuongezea vitamins ama ya kutoa minyoo kwa tumbo, wacha zikae hapo, wacha kaa na minyoo zako, utarudi kutolea Kenya. Usikubali kukunywa any dawa, usikubali. Second, if Waititu Waiguru wako umeishi na yeye ukipewa Panadol and ukielekea kumaliza contract hapo, umengojeka kiasi, unapelekwa hospitali unapewa dawa mzuri mzuri hapo, wachana nazo, wachana nazo kabisa. Some of them watakupea dawa and then utakunywa na ukirudi Kenya zitakuletea shida. I don't know kwa nini hawa watu wako na roho zinakaa hivyo, si wote but some of them wako hivyo. Unaelekea kumaliza contract vizuri, like the start of the contract ulikuwa unangojeka, oh, hana tabano, unapewa Panadol and Panadol, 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 and ile unaelekea kumaliza contract umemwambia ah, niko na homa, ama hata amesikia uko na homa. Wanajuanga tukingojeka hata before tujijue.
Amesikia uko na homa, anakupeleka hospitali and then they give you medication. Hiyo medication wacha wakunywe wenyewe. Si umeishi ukikula Panadols? Kwa nini all of a sudden akakuwa caring? Kwa nini? Wacha wachana nazo. Hata hizi Panadol guys, if uko in any situation unaweza vumilia ama unaweza kunywa, kama ni kichwa, kunywa maji mingi sana, relax, itapona. Hizi mapanadol pia msikunywe sana. If you feel kuna watu wala kuna you feel like uko na body pains, fanya workout, jizoeshe kufanya workout, like tafuta mat, eka kwa room yako, utakuwa unafanya workout hata kama ni 15 minutes, hiyo body pain ita disappear. But hii mambo ya kukunywa kunywa madawa huku tuachane nayo. Mi niko hapa but dawa yenye nakunywanga nishaikunywa sometimes ni niling'olewa meno, dawa ndo ile pale ile ya kuosha mdomo ndo nilikunywa. Ingine iko pale ni ya kukohoa ya maji, nilipewa ya maji ye ndio nilikunywa. Ikifika ni Panadol sometimes I take once in a while and si sana, naweza pewa nimtake mbili na kunywa moja, manake mi sipendi dawa. So msiamini madawa za Saudi guys, and depending na vile umeishi na mwajiri wako, wasome vizuri. Ukiona like imefika ama ile kuambiwa twende hospitali peleke, usiwahi kubali hata hiyo hospitali, usiwahi kubali kufanyiwa kitu yenye utaki. If umefika hospitali ukaambiwa unafaa kufanyiwa operation, okay, let me go back to my country. Operation zimejaa huko, mahospitali ziko Kenya mingi sana, enda fanyiwa operation yako huko. Yes, sikatai huku kuna madaktari wazuri, Saudi wanatibingi vizuri, they have sijui madaktari wazuri kabisa, ni the same tu na India, wanatibu vizuri sana. But guys, I don't know kwa nini, sijui kwa nini wako hivyo kwetu. Hawa watu ni kama wanaenda wanalipana hospitali, daktari watufanyia something. And you know hawa watu wako na family doctors, family iko na daktari wao, so wakienda waambia yule daktari fanya anything, they will do. So be careful. Na mahali imefika mtu afai kukubalia kufanyiwa operation hii country inaitwa Saudi. Ufai kukubali hata ufanyiwe nini, usikubali operation huku Saudi. Operation Kenya. Kama wanataka ufanyiwe operation Kenya. Wengine ni wazuri, wanakutibu vizuri. Because I have a friend of mine alitibiwa vizuri akapona, yeye mashallah sasa yako vizuri sana, alienda Kenya na I think anarudi by next week but one anarudi Saudi tena. But si wote. If mwajiri wako anakupenda vizuri kabisa vile unadhani, ngojeka akulipie ticket, enda tibiwa nyumbani, ukishamaliza kutibiwa come back. Juu siku hizi mahali imefika, huwezi waelewa hawa watu ni wanataka aje, wako aje, huwezi waelewa kabisa. So if huo mwajiri wako ni mzuri, ukingojeka, enda nyumbani, fanyiwa surgery huko. Nilikuwa na rafiki mwingine hapa ati amengojeka meno, meno haijatoboka guys, meno haijatoboka, ni ile tu kuumwa na meno, toothache peke yake, meno haina hata shimo, but anaambiwa afanyiwe operation. Nilikuwa like sasa surgery ya mdomo inafanywa kwa nini na meno haija? Unajua najuaga surgery ya mdomo inafanywa ambapo meno imekatika kabisa, maybe imelala imeingia ndani kwa gum, lakini hii meno ilikuwa tu iko yote haijakatika, ni tu maybe nataka medication ndio hiyo kuuma itulie, juu ilikuwa wakati wa baridi, but wanamwambia anafaa kufanyiwa operation. Ah, kamwambia usikubali, usikubali. Operation ya nini ambapo meno iko mzima mzima hapo haijakatika? Operation ni ya nini? Ah, watu and they think wanaweza tibu everything na operation. So guys, aki kuweni careful. Siku hizi sijui kama tuamini hawa watu ama tu, lakini usiwaamini, tusiwaamini manake operation za huku ndizo huleta shida. Unarudi Kenya bado iko unaletewa na shida kwa mwili, unafanyiwa operation au kuwa mgonjwa, ulikuwa maybe na kitu kidogo eti ile maybe tumbo shida hivi hivi, operation hivyo ndo umekufa. And then ulikuwa na kitu kidogo maybe ungetibiwa hata upone. So guys, tuanze kukataa ma operation. If uko Saudi, kataa operation kabisa. Usifanyiwe operation huku. If ni anything nataka operation, mwambie akupeleke Kenya, maanake operation ni pesa mingi huku. Ni pesa mingi. So kama anakupenda sana akulipia ticket the cheapest one 850, 850, rudi kwenu utibiwa huko, si ndio? Thank you so much for watching guys, na Mungu atulinde sana tukiwa hii Saudi.